Tunarudi katika kaunti ya Kericho kufuatia mauaji ya watu watatu wa familia moja katika mtaa wa Matobo. Ni kwamba maofisa wakuu wa serikali pamoja na maofisa wa usalama wameweza kufika katika sehemu hiyo na wamefanya mkutano na wananchi. Tusikilize ni yapi wanayosema.
Simu usinipigie, wacha jibu mashtaka yake huko, kwa sababu wewe ulichaguliwa kufanya kazi ya nzuri kwa wananchi, hukuchaguliwa kutetea wahuni, si ndio? So wacha polisi wakifanya kazi yao wafanye. Wakati tunafanyanga patrol, wengine wakishikwa wanasema kwamba oh, bwana DC nimeshikwa nini na nini na nini. Kama huna makosa utaachiliwa. Kama una makosa utaambiwa andika statement, na hiyo ndio ushahidi, na utapelekwa kotini na utajibu mbele ya koti. Na kuna marekebisho katika polisi, na nadhani polisi wanafuata sheria. Kama unadhani kwamba haki yako labda imekanyagiwa, sema na tutachunguza na tutakwambia kwamba hii ndio ilitendeka. Kama kuna lalamiko, basi kuna taasisi ya lalamiko ambayo utapeleka. Kweli lazima tukubali kwamba katika macho ya sheria hakuna kosa ndogo na kosa. DCI itaendelea kufanya uchunguzi ili tupate wahalifu ambao wamefanya kitendo hiki. Polisi wataendelea kushika wale wakosaji ama wale wanavunja sheria ya traffic. Haimaanishi kwamba makosa ya traffic tutafunga macho yasishikwe. Hakuna hatia ya wewe kumiliki Probox wala pikipiki. Vile unatumia hiyo pikipiki na Probox, labda kama inaenda na kinyume na sheria za traffic, hapo ndipo umekosa. Na ukipatikana utafanya nini? Utafanywa nini? Utashikwa na utashtakiwa.